Ukiwa unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo, basi nipende kukushukuru na nikwambie haujakosea kuichagua Dream Online TV kwa kuwa tuna habari ambazo zipo currently kabisa, yani pale tu inapotokea sisi tunakusogezea. Simba Sport Club wana jambo lao ambapo wametuthibitishia hilo, na kama ambavyo pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Mohamed Dewji alisema basi kuanzia wiki hizi hapa wataanza kutambulisha wachezaji ambao wamewasajili kwa ajili ya kuweza kuitumikia ligi ya mabingwa lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Na kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara dirisha bado halijafunguliwa mpaka Disemba 15, lakini sasa hivi Simba Sport Club wana uwezo wa kufanya usajili kwa kuwa bado wapo ndani ya mashindano kimataifa, na ndo opportunity ambayo wanaweza kuitumia kwa ajili kabla ya marudiano kufanya jambo kidogo. Na story katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, Facebook, Twitter, basi anayezungumziwa sana ni Emmanuel Arnold Okwi. Na saa 7 za mchana tunajua Simba Sport Club huaga wanafanya nini. Wametupostia na kututhibitishia hilo masaa mawili yaliyopita, na wametuambia kwamba wameweka cover ambayo inasomeka "Tuna jambo letu leo Jumatano saa 7 mchana kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii." Kwa hivyo watu wakae tu karibu, kuna jambo lao Simba wanataka kulifanya. Basi wengi wakajiuliza na wanaendelea kujiuliza labda Simba Sports Club wana jambo lao gani hasa, kwa kuwa bado hawaamini wala hawajajua kuna nini. Kuna vitu vingi sana Simba Sport Club inatakiwa ivifanye. Kwa hivyo watu wanajiuliza yaweza kawa labda Simba Sport Club inamtambulisha mchezaji ama yaweza kawa Simba Sport Club inaongelea mchezo huo, lakini nikukumbusha tu kwamba kwa upande wa kuzungumzia mchezo Simba Sport Club hapana, kwa kuwa saa 6 kamili pia kuna jambo lingine ambapo kuna press conference inaenda kufanyika na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Haji Sunday Manara ataweza kuongea na waandishi wa habari za michezo leo Disemba 2 katika hoteli ya Serena ambapo ni saa 6 kamili za mchana. Kwa hiyo pasi na hilo basi kuna hilo jambo ambalo linatakiwa lizungumzwe ifikapo saa 7 kamili. Kuna jambo lao saa 7 kamili, ukae karibu na Dream Online TV, lakini pia ukae karibu na kurasa za Simba Sport Club. Nimejaribu kupitia komenti nyingi za wadau, kitu ambacho wanakihisi basi ni kutambulishwa kwa Emmanuel Arnold Okwi, kwa kuwa ndio kitu ambacho kinazungumziwa sasa sana hivi sasa. Kwa hivyo wengi wanaamini kwamba Ima ndo anayetambulishwa anarejeshwa. Basi hebu ngoja nikakusomee maoni ili tu upate kuona kile ambacho watu wenyewe wanakidhania kwamba Simba Sport Club itaenda kukifanya ifikapo saa 7 kamili za mchana. Anaitwa Mbeho Masoni anasema kwamba mmempiga katimu kadogo mkaandamana. Je, mkipiga Wydad simtajipika supu? Haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba mnalirusha roho miutopolo hapo. Huyu hapa anasema kwamba mikia kama mikia, mnataka kusema jambo gani la kimbumbumbu leo tena au mnataka kuibishia serikali kuwa nyie ni wafuga matapeli kama wakina Mudi? Ah. Aise, haya bwana, ni maoni yao wao. Huyu hapa anasema kwamba Simba mnacheza lini kumfurahisha? Haya bwana, huyu hapa anasema kwamba new sign in town, yeah. Huyu anaitwa Takio anasema kwamba kama mlivyotolewa na Yudidu Songo hivyo hivyo kwa Plateau kichapo kipo pale pale Kenge. Haya bwana, huyu hapa anasema kwamba sawa, pamoja ile jezi Mwanza hamna. Haya, huyu anasema kwamba sio jambo ndogo, mtamtambulisha kiungo. Huyu hapa anasema kwamba leta wakata umeme hao. Huyu hapa anasema kwamba jambo linaenda kibingo zaidi. Huyu anasema kwamba Mukoko karibu Simba. Huyu hapa anasema Manara ataongea na waandishi wa habari, ngoja tusubiri. Hapana, Manara anaongea na waandishi saa 6, saa 7 kuna jambo litatokea. Lakini huyu hapa anasema kwamba msiwa haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba mambo yashakuwa makubwa. Lakini huyu anasema kwamba hakuna jipya, kichapo kipo pale pale. Huyu anasema kwamba msiwashtue watu tafadhali. Huyu anaitwa Dr. Masabaha anasema kwamba bwana yeye ni hatari. Lakini huyu hapa anasema litakufa jito, yeye anaitwa Njechewa Saidi.
Anasema kwamba litakufa jitu. Cherry Boy anasema kwamba Simba chama la wana, lakini Lajo the Super anasema kwamba we are champion all the time, lakini Bisho Msaka Noti anasema kwamba kuna watu wanatetemeka nguvu moja. Huyo anasema kwamba anaitwa LV anasema kwamba can't wait. Lakini huyo hapa anasema kwamba au na sisi tunaandamana kwenye uwanja wa ndege kupokea mizigo kutoka Burundi. Haya bwana, washatua na washafika. Huyo hapa anasema kwamba za chini chini ni kwamba kocha Ibenge tayari ameshatua Msimbazi. Lakini huyu hapa anasema kwamba wanasimba tunalibariki hilo jambo, tunalisubiri sasa kwa shauku ya kutaka kulijua. Lakini huyu mwingine hapa anasema kwamba Simba nguvu moja. Anasema kwamba sawa. Huyu hapa anasema kwamba ni fire. Watu wameweka emoji za moto moto, fire fire. Wameweka emoji za Simba. Lakini huyu hapa anasema kumekucha. Huyu mwingine hapa anasema tunasubiri, anaitwa Ali Maligani. Huyu hapa anasema tunasubiri time ifike. Huyu hapa anaitwa Ngosha Jeyera anasema mimi najua ni Okwi inatambulishwa. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Vanton anasema together we are champion. Huyu hapa anasema kwamba Okwi. Huyu hapa anasema Okwi. Watu wameandika Okwi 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 wengi tu, lakini huyu hapa anasema kwamba mara unasikia Bilali wa JSM kaamua kuisupport Simba yake kaachana na utopolo. Huyu hapa anasema kwenu mbugani leo town wananchi wana mambo yao. Huyu hapa anasema kwamba kama kawaida this is another level. Huyu hapa anasema tunasubiri. Mwingine huyu anaitwa Shaibu anasema sawa tunasubiri. Huyu hapa anaitwa Pila Calvin anasema kwamba tuko pamoja, lakini Mnyongo anasema kwamba ukute tunatambulisha jezi nyingine make kwa sifa hatujambo. Huyu hapa anasema ole wenu mtuletee swaga. Huyu hapa anasema tunasubiri jamani. Huyu hapa anasema kwamba jipya na nusu. Huyu hapa anasema nasikia Okwinyo anatambulishwa. Huyu hapa anasema kwamba tunasubiri. Huyu hapa anasema semaji la dunia litanguruma muda huo. Huyu hapa anasema utopolo wana zoom halafu hawatuoni. Lakini huyu hapa anasema hivi, mlizaliwa mwaka gani nyie? Alhali tuliwanye haya bwana, tuna jambo letu tu la kuwakera kidogo mautopolo. Huyu anasema kwamba yani kuhamasisha mashabiki kuja uwanjani nalo mnaona jambo la ajabu. Haya bwana, huyu hapa anasema Okwi na Kotei basi tufurahi. Huyu hapa anasema kwamba Simba on fire, lakini huyu hapa anasema woyo nasemaje tuna jambo letu. Lakini huyu hapa anasema kwamba hawalali hawali, pressure juu vichwa kwa sababu yetu lunyasi. Anaitwa Bisinda. Lakini huyu hapa anasema mnamtambulisha Kotei, anaitwa Tunduja. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba tupo tayari, bado lipo topu. Bado lipo topu. Huyu hapa anaitwa Hamisi anasema kazaneni na jambo lenu. Huyu hapa anasema kwamba jambo lenu gani? Mtalijua hiyo saa 7. Huyu hapa anasema kwamba utopolo nao wanaruhusiwa kuja uwanjani. Anaitwa Fred Nkerewa. Lakini huyu hapa anasema kwamba jamani jamani, Simba haina mpinzani. Huyu mwingine anasema kwamba tunasubiri. Anaitwa Martin Richard anasema kwamba Yanga fire, kwani nyinyi vyura mnateseka mkiwa wapi? Na mnakuja huku kutafuta nini vyura nyinyi? Lakini huyu hapa anasema kwamba sasa saa 7 mchana huwa tunatangaza wachezaji wapya, kama hujui wewe utopolo. Huyu hapa anasema siku zote mimi huwaga naiombea timu yangu ipate mafanikio kitaifa na kimataifa, na itakuwa hivyo kwa uweza wa Mungu. Amen. Watu wamefunguka wengi, kila mmoja amefunguka nalolijua. Basi tukae kimya na tusubiri saa 7 kamili mchana tujue kwamba kuna jambo gani ambalo linaenda kutokea ndani ya Simba Sport Club. Okwi, Kotei ama kuna nini? Tusubiri na tuone. Endelea kuwa na kiu yako na kiu hiyo itakatika saa 7 kamili ya mchana. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, tukutane tena hiyo hiyo saa 7 mchana, nitakwambia kwamba Simba walikuwa wana jambo lao gani.